Masuala mahususi ambayo yasipochukuliwa hatua yanaweza kusababisha matatizo makubwa katika nchi yetu. Na masuala hayo tumeyaainisha katika hotuba ambayo vitabu vyake mmeweza kupatiwa. Jambo la kwanza ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya mipaka kati ya hifadhi na wananchi imekuwa na malalamiko makubwa. Tumeona malalamiko ya wakulima dhidi ya wafugaji katika maeneo mbalimbali ya nchi ambayo tumekwenda. Lakini vile vile tumeona malalamiko ya wafugaji dhidi ya hifadhi zetu, kiasi kwamba wafugaji wanazuiwa kufanya malisho ya mifugo yao. Na maeneo kama Kilwa, Tunduru, Masasi na Nachingwea tumeshuhudia migogoro ya namna hii ikisababisha hata mauaji kutokea miongoni mwa wananchi wao wenyewe. Lakini vile vile tumeona migogoro katika maeneo ya Kagera Mkanda na Kalelani kule Kigoma. Tumeona migogoro ya Ngorongoro ya watu kuhamishwa na vile vile uvamizi mkubwa wa mifugo katika wilaya ambazo tumewatajia Kilwa na Nachingwea, Tunduru na Liwale. Tunaendelea kutoa na kurudia pendekezo letu ambalo tumelitoa kwa serikali kwamba inapaswa iundwe tume ya rais ya kushughulikia masuala ya mipaka, ya migogoro ya mipaka, kama ilivyokuwa tume iliyoundwa wakati ule mwaka 1991 chini ya Profesa Shivji iliyoshughulika na masuala hayo. Eneo lingine ambalo tumeliona ni kupanda kwa gharama za maisha. Kila mahala tulipokwenda katika ziara zetu tumekutana na changamoto hii ya kupanda kwa gharama za maisha. Bei za bidhaa za vyakula, nauli za usafiri na hata vifaa vya ujenzi zinaendelea kuongezeka kila kukicha. Licha ya sababu mbalimbali ambazo viongozi wa serikali wanazitoa, wananchi wanachotaka kuona ni maisha yao kuwa nafuu. Wajibu wa serikali kuhakikisha kuwa wananchi wanamudu maisha yao kwa kubuni, kutunga na kutekeleza sera zinazohakikisha kuwa bei za bidhaa muhimu zinaweza kuhimiliwa na wananchi. Chama chetu kinaendelea kutoa wito kwa serikali kutimiza wajibu huo, na kupitia Baraza la Kudumu la Mawaziri tumekuwa tukitoa majawabu ya hatua zinazopaswa kuchukuliwa, ikiwemo serikali kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula kwa kuongeza tija kwa mkulima na kuwezesha mkulima kulima kisasa ili kuongeza mavuno. Pia serikali ielekeze nguvu zake kwenye kutumia rasilimali tulizonazo, kwa mfano gesi asilia, katika kuendesha mitambo na magari ili kupunguza matumizi ya mafuta kama vile petroli na dizeli. Mfano mzuri umeonyeshwa na vijana wanaoendesha gari hizi za Uber, Bolt na kadhalika, ambapo sasa hivi takribani 70% ya gari zote zinazoendeshwa na vijana kufanya biashara ya kupakia watu kama Uber au Bolt na mitandao mingine zinatumia gesi asilia, lakini hakuna vituo vya kutosha vya kujaza gesi kwenye magari. Tunaendelea kusisitiza serikali kuwekeza vya kutosha katika uzalishaji wa mafuta ya kula, sukari na ngano hapa nchini ili kudhibiti bei za vyakula. Ndugu zangu wajumbe wa Halmashauri Kuu, ajira kwa vijana imekuwa ni changamoto ya kudumu na mwiba mchungu kwa taifa letu, kwa sababu serikali haielekezi Kujenga uchumi unaozalisha ajira nyingi bora na zenye staha. Katika ziara yetu mikoani, tumesikitishwa sana na kusuasua kwa miradi miwili mikubwa yenye faida kubwa kwa uchumi wetu na yenye mfungamanisho imara kwa sekta nyingi za uchumi. Miradi hiyo ni mradi ule wa kuchakata gesi LNG na ule wa kuzalisha chuma na makaa ya mawe kule mkoa wa Njombe, Mchuchuma na Liganga. Wakati mwingine mpaka huwa nawaza serikali inalogwa na nani katika uendeshaji wa shughuli za kiuchumi, kwani viongozi wanaonekana kuhangaika na mambo ambayo hayana faida kubwa kwa nchi na kuacha yale mambo ya msingi kabisa kama miradi hii miwili ambayo ina faida kubwa sana kwa nchi. Tulitangaziwa kuwa mazungumzo ya mikataba kuanza mradi wa kuchakata gesi Lindi yamekamilika na mikataba ingesainiwa tangu mwezi Mei mwaka 2025. Mradi huu wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 40 sawa na nusu ya pato la taifa la Tanzania na mara 10 ya pato la taifa la nchi ya Rwanda, sio tu ungeongeza ajira katika mnyororo wa thamani, bali ungeongeza mapato yetu ya fedha za kigeni na kutohangaika kabisa na kinachoitwa ukosefu wa dola za Marekani ambao unaendelea hivi sasa. Kwa kuwa miradi hii ni miradi tangu wakati wa ujenzi wake fedha zinaingia ndani ya nchi. Tunaitaka serikali iache kusuasua katika mambo yenye kila dalili za kuweza kupelekea maendeleo makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu. Ni jambo la kushangaza sana kuwa bado tunaagiza chuma kutoka nje chenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1, wakati chuma kimelala pale wilaya ya Ludewa kwa zaidi ya miaka 1000 sasa. Serikali inafahamu kuwa vijana wa Tanzania, serikali ifahamu vijana wa Tanzania wamechoka masimulizi ya sababu zile zile kila siku. Watanzania wanataka kuona maamuzi yakichukuliwa ili ajira nyingi na bora zitengenezwe na taifa letu lipige hatua kubwa. Tunaitaka serikali iweke wazi ratiba ya utekelezaji wa miradi hii miwili ambayo nimeeleza hapo.